Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii hapa iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka wapi, kutoka Mwanza, kutoka Dar, kutoka Shinyanga, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kuchat na wewe kwenye upande wa comment masuala mawili matatu kutoka sehemu uliko kuhusiana na taarifa zetu. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria mara 27 sasa hivi wanataka kuweza kutoa ule uteja kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara kwa sababu wameukosa mara 4 mfululizo. Pia klabu bingwa barani Afrika wana muda mrefu pia hawajashiriki, lakini unafahamu pia mwaka huu wameweza kupata nafasi hiyo. Unafahamu kwamba Tanzania imeweza kupata nafasi mbili kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Unazungumzia ya mtu wa kwanza na wa pili, ambapo unazungumzia Simba pamoja na Yanga wameweza kutinga kwenda kuwakilisha Tanzania kimataifa kupitia vilabu. Unafahamu pia imekuwa ni mara moja tu umeweza kuona ni wekundu wa Msimbazi safari hii na Young African pia yumo. Sasa maboresho kikosi sasa hivi yako yanafanyika na tayari umeshuhudia usajili mzito ambao umeweza kufanyika, usajili kwa ajili ya kwenda sio kushiriki, kwa ajili ya kwenda kushindana, na ndio maana umeweza kuona majembe mapya yakiweza kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa kuelekea mchezo huo Yanga, mchezo wa awali kabisa Yanga dhidi ya Rivers United kutoka kule nchini Nigeria. Tayari unaambiwa kwamba wapinzani wameweza kutua ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo, mchezo ambao utakwenda kupigwa siku ya tarehe 12, itakuwa ni Jumapili. Kwa hiyo kocha Nabi ameweza kutoa pia tamko kwa kuweza kuwaita majembe yake yote ili kuweza kuchagua kikosi chake bora kabisa kwa ajili ya msimu ujao, pamoja na kuweza kuangalia kikosi gani kitakachokuwa bora kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo unaambiwa kikosi tayari ameshaweza kukipata na ameweza kutoa majina ambao wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi chake cha kwanza, yani first 11. Kwa kuanza kabisa, namba moja yupo Djigui Diarra, hapa anazungumzia goalkeeper huyu kutoka Mali. Pia ameweza kurejea Tanzania baada ya kuweza kukamilisha michezo yake. Unaambiwa kabisa tayari kwa kuweza kutua kwa ajili ya mchezo huo na kufanya maandalizi, kwa sababu mchezo amecheza mchezo mmoja tu ule dhidi ya Zanaco. Kwa hiyo wanahitaji kwenda kucheza michezo mingi pia wakiwa na Djigui Diarra ili kupata chemistry bora kabisa. Huku beki namba 2 hapa nazungumzia Djuma Shaban. Wapinzani wanaulizana huyu ni kiungo ama ni beki, kwa sababu namna tu ambavyo amekuwa akiweza kuwakimbiza, auweza kushuhudia ubora wake pia kwenye mchezo dhidi ya Zanaco. Alikuwa akiweza kuwasumbua watu wanajiuliza huyu ni beki ama ni kiungo. Sasa pia beki namba 3 anasimama Shomari Kibwana, ameweza kubadilishana namba na bwana Djigui Diarra, yeye anakula zake 2 kule, yeye Kibwana anakula zake namba 3. Huku namba 4 anasimama kijana mdogo kabisa, hapa nazungumzia Dickson Job ambaye sasa hivi ameweza kuonesha pia makali yake kule kwenye kikosi cha Tanzania. Kwa hiyo mwalimu amesema kwamba kaa kwenye kikosi changu cha kwanza. Huku anazungumzia namba 5 anasimama Bakari Nondo Mwamnyeto. Shughuli yake utaweza kushuhudia.
Huku namba 6 yupo Alidi Aucho, kaweza kuingizwa kwenye kikosi cha kwanza. Shughuli yake wapinzani wanaifahamu kabisa. Huku namba anazungumzia namba 6 hiyo. Namba 7 anasimama mtu mwenyewe hapa, anazungumzia Jesus Moloko. Unafahamu shughuli yake ilivyo pevu. Uliweza kuona watu walikuwa wakikimbizwa misili ya punda, watu walikuwa wakikimbizwa hatari kweli kweli. Huku namba 8 anasimama Mukoko Tunombe, moja kati ya wachezaji muhimu kabisa ndani ya kikosi cha Young African, kwa hiyo mwalimu hawezi kumuacha kabisa. Huku namba 9 anasimama Elitieli Makambo, mzee wa kuwajaza, shughuli yake unadhani wapinzani wanaifahamu kabisa. Huku namba 10 anasimama kijana mdogo kutoka Tanzania, hapo anazungumzia Faisal Mtoto Fei Toto Marashi ya Karafuu, atakuwemo katika kikosi cha kwanza. Huku namba 11 anasimama Fiston Mayele. Uliweza kuona ubora wake mchezo uliopita pale dhidi ya Zanaco, lakini hakuweza kushine. Unaambiwa kwamba gari lilikuwa bado lijawaka. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha Young African kinachoelekea kucheza dhidi ya Rivers United.